Yes, movie yetu inaanza, tunamwona mama akiwa hospitalini amelazwa, lakini japokuwa yupo hospitalini amelazwa, leo hii ni birthday yake na familia ikaamua kumuishi birthday. Haijalishi yupo katika mazingira gani, kwamba anaumwa kiasi gani, lakini kwa kuonesha wanamthamini wakaamua kumfanyia birthday huko huko hospitali. Hii ni kuonesha kwamba wana upendo. Baada ya kuoneshwa situation kama hiyo, basi mama akaamua kuongea maneno mawili matatu ya kufariji juu ya mwanawe ambaye anaitwa Sara na mumewe kwamba anathamini na anashukuru kwa kuonekana kwamba anathamani juu yao na kuamua kumfanyia birthday. Basi kukawa kuna maongezi mawili matatu kati ya familia hiyo, namaanisha baba, mtoto pamoja na mama. Sasa ukafika wakati wa kukata keki. Mtoto akapewa dhumuni au jukumu la kumsaidia mamake juu ya kufanyaje kukata keki. Lakini baada ya hapo tunaona kwamba mama hakuweza kusurvive, aliweza kufariki. Lakini miaka 11 baadaye tunamuona Sara ameshakuwa mkubwa na yupo na baba yake katika gari. Hatujui wanaelekea sehemu gani, lakini safari imeanza kutoka walipo na kuelekea wanapokwenda. Safari iliyopeleka moja kwa moja hadi nyumbani. Walipofika nyumbani, kwa kuwa nyumba hiyo walikuwa wanaishi baba pamoja na mtoto pekee, hakukuwa na mtu mwingine peke yake. Basi hata unapotokea jukumu la kupika au na kufanya vitu vyovyote vile huwa wanasaidiana. Walipomaliza kupika wakaelekea mezani na kupiga stori za hapa na pale, wakacheza draft. Baada ya hapo ukafikia muda wa kula, wakachukua kisu wakakata kile walichokipika. Walipomaliza kula, muda wa kulala wakafika. Asubuhi ikafika. Baada ya kufika asubuhi, Sara akatoka nje. Alipotoka nje akamwona mama akiwa na kijana fulani, lakini akawa hamjui, akabidi aanze kustajabu, hawa ni watu wa aina gani? Ghafla wakaanza shughuli ya kupigana picha na kufanya vitu vingine vya hapa na pale. Mama akamwangalia juu kule akamwona Sara, lakini akampotezea kwa kuwa walikuwa ni majirani, hawakuwa wanajuana kwa ukaribu. Baadaye tunamwona kwamba yule mtoto wa kiume ambaye alikuwa na mama yake alikuwa akibeba mizigo akadondoka. Alipodondoka Sara ikabidi amcheke. Alipomcheka akaona aibu, akabidi akimbilie ndani. Lakini kabla kuingia ndani akachungulia kidogo, akapeana signal, then mama akaja kumsaidia mwanawe. Mwanawe huyo wa kiume alikuwa anaitwa Ebisinde. Baada ya kumsaidia wakaondoka zake. Lakini Sara alirudi ndani akawa amevutiwa kama kiasi fulani na yule kijana, akawa anamchungulia. Lakini ghafla babake akaingia, akaenda kuchungulia naye, kwa nini mwanawe anachungulia, kuna kitu gani huko nje? Alivyoenda akaangalia kwamba kuna watu walikuwa wanabeba mizigo, akasema it's okay, hakutaka kujua chochote. Basi muda ukafika wa kula, wakaja mezani, wakatenga chakula, na process ya kula ikaanza. Baada ya kumaliza kula, Sara ikabidi abebe uchafu na kwenda kutupa nje kwenye dustbin. Lakini kipindi anatoka kwenda kutupa uchafu nje akakutana na yule kijana ambaye alidondoka na mizigo akamcheka, ambaye anakwenda kwa jina la Ebisinde. Basi wakaongozana wote, wakawa wanapiga story mbili tatu hapa na pale, akatupa uchafu na yeye akatupa uchafu. Okay, kila mtu akabidi aondoke nyumbani kwake. Kumbuka hii nyumba ilikuwa ni kama apartment. Kwa hiyo upande wa kulia walikuwa wanakaa kina Sara, upande wa kushoto walikuwa wanakaa kina Ebisinde. Lakini baba akaja akaangalia, akachungulia, kuna nani nje? Mbona naona kama binti yangu anazungumza na kijana wa kiume, ni nani? Lakini baada ya hapo Sara ikabidi aingie ndani. Alivyoingia ndani akaitwa na baba yake, hebu njoo. Yule alikuwa anaongea naye nje ni nani? Akasema hapana, ni jirani tu nimekutana naye nje, sijui. Akaambia kuwa makini, wewe ni binti wa peke yangu, kwa hiyo sitaki kukuona lolote baya likiwa linakunyemelea au likaja likakudhuru. Basi upande wa pili tunaona kuna mtu anakanda ngano. Ni nani huyu? Huyu ni mama yake na Ebisinde, yule kijana ambaye alikwenda kutupa uchafu akakutana na Sara. Kipindi anafanya shughuli za upishi hapa na pale kukanda ngano, akaja Ebisinde hapo akasema, mama, naomba nikusaidie. Kumbuka Ebisinde anakaa na mama yake na kule Sara anakaa na baba yake. Ni familia ambazo hazina wazazi wenza. It means kwamba kule Sara baada ya mamake kufa ikabidi akae yeye na baba yake, na huku Ebisinde inaonekana anakaa yeye na mamake. Ilipofika asubuhi Ebisinde akaja kwa kina Sara akagonga mlango. Akifika na pale akamuuliza, umefuata nini hapa? Akasema hapana, nimekuja tu kusalimia, kwani kuna ubaya? Akasema hapana, issue sio ubaya, lakini babangu mimi akija akiona situation itakuwa haitoleta picha nzuri, babangu mimi ni mkali. Akasema hapana, mimi nimekuja tu kusalimia, hakuna swala lolote baba. Ghafla babake akatokea, babake na Sara. Akamwambia Sara nenda ndani. Ebisinde akamsalimia baba sasa hizi, akamwambia safi, niambie shida yako nini? Akasema hakuna, nimekuja tu hapa kwa ajili ya kumsalimiana na Sara kwa sababu nilikutana naye jana nikawa nimepiga naye stori za barabara. Akasema kuanzia sasa hivi naomba marufuku kuzoeana na binti yangu, na iwe mara ya kwanza na mara ya mwisho kuja katika hii nyumba, na kuomba uondoke na usipende kuzoea au kumzoea hii familia pamoja na mwanangu. Akafunga mlango.
Basi babake na Sara kipindi yupo katika majukumu yake mengine, Sara akaja akamwambia baba, mimi sasa ndo naelekea zangu shule. Kumbuka Sara alikuwa anasoma chuo, kuna college moja ambayo Sara alikuwa anasoma. Kwa hiyo babake akamwambia nenda chuo, lakini unapotoka chuo direct nyumbani, sio unakuwa unaenda sehemu nyingine. Sara akasema sawa baba, mimi ngoja niende. Huku naye tunamwona mama yake na Ebisinde akaja kwenye nyumba ya kina Sara akiwa na chakula mkononi, akagonga mlango mara ya kwanza, mara pili, akafungua mlango. Sasa hii ikawa ni mara ya kwanza kwa babake na Sara kuonana na mamake Ebisinde. Akamuuliza vipi, akamwambia jirani, nimeamua kukuletea chakula. Kumbuka babake na Sara hana mke na mamake na Ebisinde hana mume. Kwa hiyo hapa kumbuka kuna kitu kinataka kizalishwe. Akaja akampa chakula, akamwambia sawa, nashukuru kwa kunipa chakula. Je, kuna lingine? Akamwambia hakuna, ni hilo. Basi akaondoka zake. Sasa huku chuo tunamwona kwamba Sara akiwa ametulia katika vitu vya kujisomea akiwa anasoma hapa na pale. Ghafla Ebisinde akaja kwa Sara akamwambia naweza nikakaa hapa? Akamwambia sawa, haina shida, wewe kaa. Akasogea akampisha sehemu ya kukaa. Sasa hii ni episode ya kwanza. Endelea kuwa nasi ili uone nini kinachokuja kutokea kati ya Sara pamoja na baba yake na mama yake Ebisinde pamoja na